Uislamu. Kama nilivyosema Madina, narudia kusema fedha hii itumike kwa ajili ya harakati za nini? Za Uislamu, na wala zisitumike kwa ajili ya harakati kwa ajili ya nini? Ya Waislamu. Pesa hii itumike kwa ajili ya Uislamu, isitumike kwa ajili ya Waislamu. Imamu, katibu na kamati wakae, waanzishe program za vikao, walipane na posho, waanzishe mipango, sijui tumekatiwa umeme, ngoja tufanye hivi. Haya masuala ya maji, masuala ya umeme ni mambo ambayo mtu anaweza akatawadha hata kwake akaja kuswali wapi? Msikitini. Kuwepo kwa maji misikitini ni dharura kwa wale wanani? Wapita njia. Ndio malengo ya kuwepo maji wapi? Misikitini, kwa dharura wapita njia. Wewe mukimu, shika udhu nyumbani kwako, njoo msikitini ukiwa na nini? Na udhu. Thawabu inakuwa ni kubwa kubwa ya hali ya juu. Lakini unaacha maji nyumbani, unakuja kushika maji, unachukua maji wapi? Msikitini. Kama tungekuwa tunashika udhu nyumbani, tunakuja kusali msikitini kama wakazi, na haya maji tukayaacha kwa ajili ya dharura ya wapita njia, haiwezi kuja bili msikitini ya shilingi 100,000 wala 200,000. Lakini kuna gharama zingine tunafanya nini? Tunazilazimisha ziwepo bila sababu yoyote, labda kwa kutokujua tu. Kama kila Muislamu atakubali akaona kwamba ana wajibu, itokee tu umekuja msikitini kama binadamu mambo yakaharibika, hiyo ni nini? Ni dharura, haipingwi. Yaani tutumie sisi maji hapa kama nini? Kama dharura. Lakini tunakuja tunatumia tunatumia tunatumia, alafu msikitini jamaa ya watu watatu wanne, siku nyingine adhuhuri hakuna adhana, hakuna jamaa, siku nyingine la asri hakuna adhana, hakuna jamaa, watakuja kusali magharibi watu wanne watano, mwisho wa mwezi bili anakuja 100,000, watu watano watachanga 100,000 mara ngapi? Kwa sababu sisi Waislamu tabia yetu ni maskini na mafakiri wa hali ya juu katika jambo la Mwenyezi Mungu. Lakini wewe huyo huyo unayejiona maskini kutoa fedha yako ya kutosha kulipia maji msikitini, ukakomba thawabu za watu wote walitumia maji yale, nyumbani kwako unalipiwa maji na nani? Nani anayemtafuta mfadhili nyumbani kwake amlipie bili ya maji aliyotumia? Nani anayemtafuta mfadhili nyumbani kwake amnunulie?